Kupitia ukurasa wa Instagram wa msanii Ibra TZ ameandika: Naam, ujio wa malaika huyu aliyetukuka duniani licha ya Mungu kutimiza sifa yake kubwa ya uumbaji, pia tunaziona neema pamoja na fadhili zake kupitia tabasamu lililowekwa katika uso wa malaika huyu ambaye kila mwenye akili timamu angetamani kusikia sauti yake ikiita baba au pengine mama. Taarifa zimenifikia kwa sababu mama mzazi au mhusika mkuu amenihusisha na amesema yanawezekana mimi ndiyo mwenye bahati hii ya mtende, na nimeona ni post hapa ili kuondoa dhana na maneno yanayoendelea mitandaoni au ile hofu ya kwamba pengine naweza kuwa mjinga hadi ikafika kuitelekeza damu yangu, kitu ambacho hakiwezekani kabisa na haitokuja uwezekana. Na ni wazi kwamba mama mtoto alikuwa rafiki yangu siku za nyuma, hilo halina siri, na ndiyo maana sikustushwa sana na hizi taarifa. Kama binadamu wa kawaida nitafuata taratibu zote kushirikiana na uongozi wangu pamoja na familia yangu kujihakikishia kwamba hii ni kweli damu yangu ya Mtwara ama ni vipi, ili taratibu zingine ziendelee. Itakuwa faraja kubwa sana kwangu pale vipimo vitakavyosema yes, huyu ni Chinga, maana nitakuwa nimeshapata mwenzangu wa kushirikiana naye katika safari hii ya kitendawili cha dunia. Ni wahidi tu, hata vipimo vikatoa majibu tofauti na tunayo yatarajia, basi still nitakuwa rafiki bora wa malaika mtukufu ili na yeye aonje utamu wa dunia bila masimango au kubaguliwa, kwani yeye hahusiki chochote na hajui chochote zaidi ya kuzaliwa, na anategemea sisi sote tumfanye mwenye furaha. The King of New School, Chinga. Ay.